Msichana, kitu ambacho naweza kukushauri leo ni kwamba usiwahi kuwa mwanamke mzuri kwa mwanaume yoyote. Yaani usije kujaribu kuwa msichana mzuri. Mzuri kwa maana ya kuwa mzuri kwa mwanaume. Sio mzuri we binafsi, no. We binafsi kuwa mzuri unavyoweza, lakini usiwahi kuwa understanding girlfriend kwa mwanaume. Yaani usije ukajaribu, kwa sababu wanaume wana akili nyingi sana. They take advantage of understanding girlfriends. Wanaume wote wanajua namna ya kutake advantage of you ukishakuwa mwanamke mzuri kwake. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwanamke mbaya, mwanamke ambaye unataka jambo lako kwanza lifanyike ndio mambo mengine yaendelee. Unaona wanaume walivyokuwa wajanja, anaingia kwenye maisha yako na anakwambia nizalie kwanza ndo nikuoe, na ukishamzalia akuoe anasepa. Anakuachia mtoto, unabaki kuwa single mother. And they don't care. Yes, that's life. Yaani usije ukajali mtoto wa mtu. Anayetakiwa kumhurumia ni mama yake tu. Mwanaume anakuja kwenye maisha yako tena mwingine anakuwa kabisa na akili mbovu, anakwambia nitumie kwanza boobs ndo tuendelee na mahusiano. Na ukikataa kumtumia hizo boobs, kesho anakwambia nimepata mwanamke mwingine anayenitumia hizo boobs, we kama hutaki basi. Alafu ulivyokuwa mjinga unamwambia basi nakutumia. My dear, utatumika vibaya sana. Mwanaume hana huruma na mwanamke. Naendelea kusema 2026 hakikisha unaingia kwenye mahusiano, unachokitaka wewe ndio kifanyike kwanza. Kama ni biashara, mwambie nahitaji kufungua biashara, nina shilingi kadhaa, niongeze pesa. Na kama hawezi msichana, block that guy. Mblock au mwambie kabisa hatuwezi kuendelea kwa sababu I'm not feeling safe. I'm not comfortable. Ninahitaji pesa nifanye biashara. Kwa hiyo siwezi kuwa na wewe na kufanya mapenzi na wewe nikiwa na amani, sina amani. Yaani naona siko sehemu salama. Kama unaweza kunitimizia hicho unachokitaka, nifungulie kwanza biashara na maisha yako yatabadilika msichana. Usihurumie mwanaume.